Nikumbushe tu kwamba wote, uwe ni muombaji, uwe ni mhamasishaji wengine wasikilize, ama uwe ni mchangiaji, nyote ama sote tumepewa agizo la kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kuhakikisha kuwa tunafanya mataifa wote wanakuwa wanafunzi wa Kristo. Na hilo ni kati ya swali ambalo tutaulizwa siku ile ya mwisho tutakaposimama mbele ya Kristo. Utaulizwa, ulitii agizo langu kwa kiasi gani? Kumbuka, haitaamua kama upewe uzima wa milele ama usipewe, no, lakini itaamua katika thawabu ambayo utapata. Kwa hiyo kila mara unaposhiriki kwa maombi, ama unashiriki kuhamasisha wengine, ama unashiriki katika kuchangia, basi jua inachangia katika thawabu yako, inachangia katika maoni ambayo Bwana Yesu atakuwa nayo siku ile ya mwisho. Kumbuka, wewe umepata uzima wa milele kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, lakini kuna kitu kinaitwa thawabu. Kuna thawabu ya utukufu, kuna taji ya utukufu, kuna taji ya uzima, kuna taji ya haki na kadhalika na kadhalika. Yatakuwa makubwa kiasi gani mataji yako, itaamua pia kwa vile ambavyo unajishughulisha kwa kile ambacho Bwana amesema. Ndivyo ambao tunaona kwenye mfano wa wale ambao waliachiwa talanta. Yule aliyekuwa mwaminifu kwa talanta nyingi, tunaona kitu kilichotokea. Basi baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu. Tunaendelea na somo linalosema maombi na matoleo katika Agano Jipya. Kwa hiyo tumeshaangalia mambo kadhaa. Moja kwa moja nataka nikumbushe tu vitu vichache. Tumeona kwamba kitu cha kwanza ambacho natakiwa kurekebisha ni kwamba utambue kwamba hauko katika Agano la Kale, tuko katika Agano Jipya. Na Agano Jipya limeanza wapi? Agano Jipya limeanza baada ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwamba sasa hivi Mungu ni baba yetu, na kwa kuwa Mungu ni baba yetu, kwa maana tumezaliwa mara ya pili, na kwa hiyo Mungu ni baba yetu, na kwa kuwa Mungu ni baba yetu, basi tumepewa Roho wa mwanawe ambaye ni Roho Mtakatifu aliaye Aba mioyoni mwetu. Kwa hiyo sisi sasa hivi sio watumwa tena, bali ni wana, na kama ni wana basi tu warithi wa Mungu. Tena tumerithi pamoja na Kristo, na kwa maana hiyo tumerithi vitu vyote. Na kwa maana hiyo tukasema kwamba unapokwenda kwenye maombi lazima uhakikishe umezingatia hilo, kwamba vitu vyote unavyovihitaji na unavyovitaka ni vya kwako, kwa sababu wewe sasa hivi ni mwana wa Mungu na wewe ni mrithi ambaye ni mrithi pamoja na Kristo. Na tukaona pia kwamba msingi wa Mungu kujibu maombi yako ama kujibu maombi yetu ni kwa sababu anatupenda. Kwa nini anatupenda? Anatupenda kwa sababu tunampenda Kristo na tunamwamini Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msingi wa Mungu kujibu umejikita na kumzunguka Yesu Kristo. Huo ndio utaratibu, huo ndio mwenendo, huo ndio mtazamo ama mtazamo tunatakiwa kuwa nao katika Agano Jipya. Na nafahamu watu wengi wamefundishwa kwamba lete hoja zenye nguvu. Lete hoja zenye nguvu. Sasa kabla ya kwenda huko pia nitaka nigusie kitu kimoja. Kwa kuwa sasa tumefahamu kuwa Mungu ni Baba na kwamba sisi ni warithi na kwamba sisi tunamiliki vitu vyote, basi kuna jambo moja pia nataka niligusie kidogo tu, alafu tutakwenda kuangalia kwenye kitu kidogo habari ya matoleo kidogo na nini watu wanavyotoaga na nini na nini na nini na kufunga na nini na nini, alafu mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Mathayo. Mathayo mlango wa 7. Sasa kumbuka kitu kimoja. Kumbuka tumeona Mungu ni Baba, sisi ni wana, na tumeona kwamba tunapompokea Yesu Kristo Mungu anakuwa ametukirimia vitu vyote. Kwa hiyo nitakapoingia kwenye maombi kwa ajili ya mahitaji yangu, tutaangalia namna ya kuomba, tutafika, lakini bado nashughulika na yale mambo ambayo ni ya muhimu. Mtizamo wangu unatakiwa uweje kuhusu huyu Mungu? Kuhusu huyu Mungu mtizamo wangu unatakiwa uweje? Angalia Mathayo 7 mstari wa 7, tutasoma mpaka ule wa 11. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka ule wa 11. Kumbuka Bwana Yesu anazungumza na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, lakini pia anazungumzia style na maisha ambayo watu watakuwa wanaishi baada ya kuzaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine, baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kumbuka tumeona mwanadamu kuweza kumuita Mungu Baba ni baada ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kabla ya hapo Yesu Kristo alikuwa ndiye mwana pekee wa Mungu, lakini sasa hivi tumeingia na sisi. Kwa hiyo anasema hivi, Mathayo 7:7-11. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu nani anasema hivi, kwa maana kila aombaye hupokea.
Kwa maana kila aombaye hupokea. Kwa lugha nyingine, angalia, hajasema kila aombaye atapewa ama kila aombaye hupewa. Amesema kila aombaye hupokea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo anakuonyesha nini? Anakuonyesha tatizo aliko kwenye upande wa Mungu kutoa. Tatizo liko kwenye upande wa mwanadamu kupokea. Na wengi wakisoma mstari wanautafsiri kama vile kwamba kila aombaye hupewa. Hata juzi nilikuwa mahali kwenye ibada kwenye kanisa, alafu nikasikia mchungaji anasema kwamba umesema katika neno lako kila aombaye hupewa. Sasa sikia hii. Ambao ni sahihi, lakini angalia ule mstari wa 8. Kwa maana kila aombaye hupokea. Kwa nini? Kwa sababu anajaribu kukuonyesha swala la Mungu kutoa sio tatizo. Kwa hiyo wajibu uko kwenye wewe kupokea, ambao tutarudi hapo kuja kuchambua, lakini nataka uone. Anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Na kama nilivyosema kwenye kanisa nilivyokuwa nimeenda, mchungaji alikuwa anasisitiza sana habari ya kupewa, ambayo ni nzuri, lakini wengi hawaoni habari ya kupokea, ambayo ndio ya muhimu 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 mno. Yaani muhimu, ningekwambia upigie mstari, ningekwambia pigie mstari mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka mara 7. Pigia mpaka ikolee. Kupokea ni neno muhimu kweli kweli, ambalo neno ni neno la muhimu kweli. Kwa hiyo mstari wa 9 anasema hivi. Kwa hiyo kwa kuwa amekwambia kila ambaye hupokea, mstari wa 9 anasema hivi: au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Kumbuka Mungu ni baba yako. Au akiomba samaki atampa nyoka? Anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu, kumbuka watu walikuwa hawajazaliwa mara ya pili, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, ama zawadi njema ama zawadi nzuri, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Hebu tuangalie kwenye Biblia ya Neno na Biblia Habari Njema, mstari unasemaje? Anasema hivi: ikiwa ninyi basi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa vitu vizuri wale wamwombao? Sasa nikuulize swali. Angalia Biblia Habari Njema anasema, kama basi nyinyi ingawa ni waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi. Hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi, atawapa mema wale wamwombao. Kwa anasema kama ninyi, anasema kama watu waovu wana uwezo wa kuwapa watoto wao vitu vizuri, basi ni hakika zaidi kwamba Mungu ambaye ni mwema atawapa vitu vizuri, atawapa mambo mema wale wamwombao. Sasa nataka tugeuze hii swala lirudi hapa. Mungu ni baba yako. Je, unaamini ni mwema kwako? Unaamini kuwa ni mwema? Unasema mwalimu, naaminije kama ni mwema? Simple. Unaamini kwa moyo. Sio kwa akili yako. Si ukienda na akili yako itakusumbua. Sasa ngoja tuchambue vitu hapa. Tuchambue mambo hapa. Tunaweka mambo hapa. Tunataka tuweke vitu, tule vitu vizuri hapa. Kumbuka kuamini ni kwa moyo, sio kwa akili yako. Okay. Ngoja tuchipuke mahali tutarudi kwenye huu mstari. Maana nataka tupige kambi hapa tule. Ukinielewa hapa na kuhakikishia, yani utakuwa una ujasiri hujawahi kuona. Swala ni moja. Anasema waovu wanawapa watoto wao vitu vizuri. Wakiombwa mkate hawatoi jiwe. Wakiombwa samaki hawatoi nyoka. Sawa? Watu pekee ambao wanaamini Mungu si mwema, kwamba Mungu ni mwovu, ni Wakristo kwa ujumla wao, na hasa wale waliookoka. Unasema kwa nini? Kwa sababu hii. Wanaamini kwamba Mungu anaweza akampa mtoto wake ugonjwa. Mungu anakupa ugonjwa, anakufundisha. Wanaamini kwamba Mungu anaweza akasababisha nyumba yako ikaungua moto kwa sababu anataka kukufundisha kitu.
Ndio watu pekee ambao wanaamini kwamba Mungu anawafanyia mabaya. Baba ametoka, ameenda safari, kapata ajali, kafa, alafu ameacha watoto wadogo hata shule hawajamaliza, na kingine kamezaliwa kachanga, alafu anasema Mungu amempenda zaidi huyu baba akamchukua. Kwa hiyo picha watu walionayo ya Mungu ni Mungu ni roho mbaya. Majambazi wamemvamia baba, wamemuua, wamempiga risasi, wamemtoboa toboa. Siku ya mazishi mchungaji anasimama anasema sisi tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Na katika misiba ya Wakristo tusilie. Kwa nini tusilie? Inauma, kwa sababu kilichomuua huyu ndugu ni mauti, na mauti ni adui ya Mungu. Kasoma Wakorintho wa kwanza 15:26. Sasa kama picha yetu ndiyo hiyo kwamba Mungu akikupenda anakuua, Mungu akikupenda anakuletea mambo mabaya, kwa nini isiwe ngumu leo hii kumwamini kwamba Mungu ni mwema? Kwa sababu tangu umelelewa umefundishwa hiyo. Niambie, kuna wanawake wangapi leo hii ni wajane, waume zao wamefariki, alafu akamwambia Mungu amempenda zaidi mume wako? Kuna watoto wangapi leo hii ni yatima, wazazi wao wamekufa, wengine walikuwa wanasoma shule nzuri, wameenda kwenye shule za hovyo kwa sababu tu baba amekufa na kwa maana uwezo hakuna. Wengine ikabidi waache na shule, waache na vyuo, alafu unawaambia kwamba Mungu amempenda huyo baba yao, akamchukua huyo baba yao, kwa ameacha watoto wana maisha magumu kwa sababu tu amempenda. Really? Alafu unakuja kushangaa ukitaka kumwamini Mungu kuwa ni mwema inakusumbua. Kwa nini sikusumbua wakati unaamini Mungu ana roho mbaya, ni muuaji, akikupenda anakuua, akikupenda anachoma nyumba yako moto, akikupenda anakupiga ajali, anakuvunja miguu? Kwa nini usiwe na wakati mgumu? Hizo ni sifa za waovu. Mungu ni mwema. Anasema ikiwa waovu, in fact anasema hata hao waovu wenyewe hawawatendei watoto wao mabaya. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ni Wakristo tu ambao wanaamini kwamba Mungu ni mzazi ambaye ana uwezo wa kutendea watoto wake mabaya. Wanasema Mungu ananifundisha kitu kwa sababu sikwenda kwenye. Naomba nikuulize mama na baba unanisikiliza. Kwa hiyo mtoto wako amekataa, labda umemwambia afyagie nje amegoma, ama ameenda shuleni afanye vizuri. Kwa hiyo unafanya nini? Unawasha moto, unachukua unatumbukiza mguu wake, ama unaenda barabarani unachukua gari, unakanyaga mguu unauvunja. Mguu ukivunjika unaambia mtoto wako nakufundisha. Nataka uwe na utukufu mkubwa zaidi. Kwa hiyo nakuvunja mguu ili uwe na utukufu mkubwa zaidi. Really? Kwa nini tunashangaa kwa nini Wakristo tunakaa tumechanganyikiwa? Tumechanganyikiwa kwa sababu mambo mengine tunazungumza ni ya hovyo kabisa. Yaani mambo ambayo tunasema Mungu anayafanya hata mtu aliye mwovu hawezi kufanya. Sasa anasema kama basi nyinyi ingawa ni waovu mwajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni hatafanya zaidi, hatawapa mema wale wamuombao? Sasa mtizamo wako kuhusu Mungu ukoje? Ndio jambo ambalo nataka tulione hapa. Na lazima nirekebishe hiyo rafiki. Lazima nirekebishe hilo. Angalia Mungu anatoa nini? Twende kwenye Yakobo 1:7. 1:17, sorry. Yakobo 1:17. Anasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyote. Ngoja tujaribu kusoma kwenye Biblia ya Neno na Biblia ya Habari Njema tusikie anasema nini. Anasema kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli, kusudi tuwe kama mazao ya kwanza katika viumbe vyake vyote. Biblia Habari Njema anasema hivi: kila kipaji chema na kila zawadi kamilifu hutoka mbinguni, hutoka kwa Baba muumba wa mianga, ambaye habadiliki wala hana alama yoyote ya ugeugeu. Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno lake la ukweli, ili tuwe katika nafasi ya kwanza miongoni mwa viumbe vyake. Tuwe katika nafasi ya kwanza miongoni mwa viumbe vyake.
Kwa hiyo Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo usitegemee umeenda kumwomba Mungu A akakupa B, hakuna hiyo kitu. Kila aombaye hupokea. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba leo hii fanya maamuzi. Jua kuwa Mungu ni baba yako. Jua kuwa wewe ni mrithi wake. Umerithi vitu vyote na wewe mrithi pamoja na Kristo. Na kwamba Mungu ambaye ni baba yako anakupenda. Anasema waovu wanatoa vitu vilivyo vizuri, je, si zaidi sana baba yenu wa mbinguni? Kwa hiyo huwezi ukamwomba shilingi 500,000 alafu akakupa shilingi 50,000. Hamnaga hiyo. Huwezi ukamwomba gari alafu akakupa pikipiki. Hayuko hivyo. Kama unahitaji uponyaji atakupa uponyaji. Na kiukweli tayari alishakupatia, kama wewe utaona somo linalokuja. Kwa hiyo nataka uingize kwenye akili yako kwamba waovu wanawapa watoto wao vitu vizuri, hawawapi watoto wao vitu vibaya. Mungu ni mwema, Mungu ni baba yangu, Mungu ananipenda, na kwa sababu hiyo yeye ni zaidi ya walio waovu. Kwa hiyo natakiwa kuamini kwa moyo. Sasa naaminije kwa moyo mwalimu? Twende sehemu moja tukaangalia haraka haraka. Mithali 3, muda usiporuhusu tutaangalia kipindi kijacho. Lakini twende Mithali 3 mstari ule wa 5. Mithali 3:5 anasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Tungeweza kabisa kusema hivi, muamini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Maana yake nini? Kuamini kwa moyo, rafiki, ni kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Hiyo ndio kuamini kwa moyo, na sio kwa sababu ya kutumia akili zako. Ngoja nikupe mfano mdogo. Kwa mfano, unaposema kuwa Yesu Kristo ni mponyaji, Yesu Kristo ni mponyaji, swali linakuja, kwa nini unasema kuwa Yesu Kristo ni mponyaji? Kwa nini unasema unaamini kuwa Yesu ni mponyaji? Je, ni kwa sababu A, umesikia shuhuda za watu walioponywa, umeona watu wakiponywa, na wewe mwenyewe umewahi kuwaombea watu wakapona? Au B, kwa sababu neno lake limesema? Asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba Yesu ni mponyaji na wanasema wanaamini kuwa Yesu ni mponyaji sio kwa sababu neno limesema. Wanasema hivyo kwa sababu wamesikia shuhuda, kwa sababu wamesoma, kwa sababu wameona watu wakipona kwa jina la Yesu. Na hiyo inaitwa kuamini kwa akili, sio kuamini kwa moyo. Kuamini kwa moyo ni pale ambapo unafanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho neno la Mungu limesema, pamoja na kwamba saa nyingine mazingira yanapingana na hicho ambacho neno la Mungu limesema. Kwa hiyo unatia msimamo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Biblia inasema kwamba Mungu ni mwema, anasema ni Baba aliye mwema. Na kwa maana hiyo anasema kwamba nikimuomba kitu chochote ambacho ni kizuri nitapata kitu kizuri, hata nipa kitu kibaya. Na kwa maana hiyo ninapokwenda mbele zake chochote kile. Okay, swali unatakiwa ujiulize hivi ili iweze kukusaidia. Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa vitu vizuri watoto wenu, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni hata zidi kuwapa vitu vizuri wao wamwombao? Nataka upige picha hii. Kama ingekuwa ni wewe ndio mzazi, mtoto wako ana shida ya shilingi 500,000, alafu wewe una uwezo wa kumsaidia huyo mtoto wako akapata hiyo shilingi 500,000, ungemsaidia usingemsaidia? Jibu unasema ningemsaidia. Wakati gani? Unasema saa hiyo hiyo. Okay, Biblia inasema Mungu ni zaidi ya wewe. Kwamba wewe kwa kuwa uko tayari kumsaidia, yeye ni zaidi, yuko tayari zaidi kumsaidia, kukusaidia wewe kuliko ambavyo uko tayari kumsaidia mwanao. Kama mtoto wako ana makovu kwenye mwili, je, ungekuwa una uwezo wa kuondoa makovu, ungeondoa? Kama jibu lako ni ndio, basi jua Mungu ni zaidi yako, yuko tayari kuondoa hayo makovu. Sijui kama unanielewa. Jiingize kwenye nafasi ya mzazi. Kama wewe unaweza kufanya na uko tayari kufanya, basi Mungu ni zaidi.
Si, je, wewe kama mzazi, mtoto wako angekuwa anataka kuoa ama kuolewa, anatafuta mme ama mke, je, ungekuwa uko tayari kumsaidia aweze kupata? Kama jibu lako ni ndio, basi Mungu ambaye ni baba yako yeye ni zaidi. Kwa lolote lile ambalo ungetakiwa ujiulize, je, na uwezo wa kumfanyia, ningekuwa na uwezo, je, ningekuwa tayari kumfanyia mwanangu? Kama jibu ni ndio, basi jua Mungu ni zaidi. Kwa nini? Kwa sababu neno limesema. Hiyo inaitwa kuamini kwa moyo. Ukifanya hivyo sasa, kipindi kinachokuja tutaanza kuangalia sasa tunaombaje hoja zetu. Tunapelekaje hoja zetu mbele za Mungu kama kila kitu ni cha kwetu? Tunaombaje kama kila kitu ni cha kwetu? Kama Mungu anatupenda, kila kitu cha kwetu, tunapelekaje hoja? Kwa hiyo usikose kesho. Lakini kwa wale ambao hamjampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe, na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.